Hujambo mtazamaji, siku nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia, bila shaka tarehe maridhawa kabisa, mwezi ukiwa ni Aprili, Jumamosi safi kabisa. Mie hali zangu shwari, ilivyo desturi, baada ya taarifa za West TV jioni ni kipindi ukienzicho cha Ngware. Katika Ngware tunangwarana. Wale ambao wanaelewa masuala ya soka watakwambia kwamba ngware, ukisikia jamaa anasema unanichezea ngware, basi yamaanisha amemchezea kiatu. Sasa hapa tunapigana viatu vya kisiasa, ugatuzi na maendeleo. Jumamosi iliyopita nilibadilisha mkondo wa mambo kidogo, nikaingilia masuala ya afya, nikawa nazungumza na mwenyekiti wa KMPDU katika eneo la Magharibi, tukizungumzia masuala ya corona. Lakini ruhusu nirejee katika script ya kipindi hiki kuzungumzia siasa, ugatuzi, maendeleo. Mambo matatu: siasa, ugatuzi, maendeleo. Karibu tuandamane pamoja. Naitwa Dalmus Sakali, nipate Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo, Instagram Sakali Dalmas. Mgeni wangu tayari yunami bila shaka EmmanuelBuchichi. EmmanuelBuchichi ni mkazi wa kaunti ya Kakamega, na zaidi tutakuwa nafahamu leo kuhusiana na nyadhifa mbalimbali anazozishikilia na vilevile jukumu lake katika ulingo wa siasa. Tutakuwa tunazungumzia masuala kadhaa na nafasi katika chama cha ANC. Tutakuwa tunajadili mawili matatu kuhusiana na chama cha ANC. Tutakuwa tunazungumzia vilevile siasa za 2022 Kakamega, na vilevile kando na hilo tarajia vilevile gumzo kuhusiana na virusi vya korona, juhudi zipi ambazo zinafanywa na yeye katika nafasi yake na vilevile vijana kijumla katika kuweza kusaidia kukabili bila shaka virusi hivyo vya korona. Na kando na hilo, swala ambalo nimechoka kulizungumzia, umoja wa jamii za Luhya. Nimezungumza hilo na bado nimezungumza. Sasa leo pia nitampatia nafasi aweze kuzungumzia swala hilo, Luhya Unity. Karibu tuandamane pamoja. Bwana Buchichi, niruhusu nikukaribisha katika kipindi hiki cha Ngware. Hali vipi?
Salama sana kabisa, asante pia.
Kwa mzima? Asante. Naona tumeweka 1 meter away.
Kabisa, inabidi.
Shwari. Ningevalia barakoa lakini kutokana na sababu lazima utusikie vizuri, basi utatusamehe kutokana na hilo, lakini I assure you kwamba mikakati yote ya kuhakikisha kwamba tupo salama tumeweza kuifuata. Na Bwana Buchichi, labda tuanzie pale pale.
Naam,
EmmanuelBuchichi ni nani?
kwanza kabisa EmmanuelBuchichi ni mkaaji wa Kakamega, ni mzaliwa wa Kakamega na ni kijana amekuwa Kakamega, amesomea Kakamega, amezaliwa Lugari na alienda kule Lumakanda, kutoka Lumakanda kamaliza katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, kahitimu kama mwalimu. Kwa hivyo EmmanuelBuchichi ni mwalimu, na kama mwalimu pia ni mzazi, na kama mzazi pia ni mwanabiashara. Na kwa sababu ujuavyo maisha ina majengo matatu, kuna social, political na economic. Kwa hivyo Buchichi pia anahusika katika nyanza zote tatu za social, political and economical. Kisiasa, mimi ni kiongozi wa vijana katika chama cha ANC kinachoongozwa na aliyekuwa Deputy Prime Minister His Excellency MusaliaMudavadi, na mimi katika chama hicho mimi ndio kiongozi wa vijana katika kaunti au jimbo la Kakamega. Naam.
Mbona ANC? Kuna vyama vingi, I mean, kuna Ford Kenya, kuna ODM, kuna Wiper, kuna Jubilee of course na kadhalika. Mbona chama cha ANC? Mbona ukaamua kuwa mwanachama wa ANC?
Kwanza kabisa vyama hujikita kwenye misingi mbalimbali, na kwa kurejelea jinsi party leader wetu alivyo mtulivu na malengo ya chama cha ANC, hiyo ndio ilinivutia, kwa sababu katika chama hicho pia sisi vijana tumepewa nafasi ya kuonesha uongozi wetu. Kwa hivyo kupitia ANC sisi malengo ambayo tunataka, that is democracy, kuhusisha watu kwa ujumla. Tunataka siasa ya ukomavu isiyokuwa na matusi, siasa isiyokuwa na ukabila na kila aina, na utapata kwamba hizo ndizo sifa ambazo His Excellency MusaliaMudavadi anazo, na kupitia zile sifa zake ndizo zilizonivutia, na kwenye katiba ya hiyo chama kwa kupitia kila kipengee ilinivutia, ndiposa nikapata kuingia kwenye chama cha ANC. Walakini sijasema kwamba vyama vingine ni vibaya, hamna.
Umezungumza naam.
Vile vyama vingine vina malengo yao, na kulingana na malengo yao huenda hayakunifurahisha mimi, ndiposa sikuenda kule.
Naam.
Umezungumzia MusaliaMudavadi kuwa mtulivu, chama cha ANC kuwa na demokrasia. Of course masuala ya demokrasia katika vyama is another discussion ambayo nitaileta papa hapa baadaye.
Naam.
Lakini mtu kama MusaliaMudavadi na sifa zote ambazo umempatia, ana nafasi katika siasa za Kenya, siasa ambazo mimi nayo tunazifahamu, sio siasa za Uingereza, Marekani ama wapi.
Naam.
Siasa zetu tunaelewa zinavyokuwa. Umezungumzia kwamba hamna ukabila katika ANC, umezungumzia utulivu uliomo katika ANC, umezungumzia masuala ya demokrasia katika chama cha ANC. Siasa hizo zina nafasi humu nchini?
Naam. Wajua hakuna jambo ambalo haliwezekani. Na ukirejelea historia ya mataifa ya Kiafrika, kila kuchwao sisi tunapata kukua kutoka kipenge kimoja kwenda kingine. Iwapo awali tulikuwa na serikali ambazo hazikuwa na demokrasia, hazikuwa na kila aina, zilikuwa na tabia ambayo haikubaliki. Ni vyema sasa sisi tujiunge na hiki chama cha ANC, hususa kama vijana, kwa sababu sisi ndio tuna maisha ya kesho. Tujiunge ndani kwa wingi na tubadilishe maneno kama tuko ndani. Kwa hivyo mimi kile ninasema ni kwamba kupitia chama hiki cha ANC na madhila ambayo Wakenya wanapitia saizi, sisi wenyewe tumeona masuala mengi yanajitokeza, tumeona flooding imejitokeza, hakuna suluhisho. Ile fedha kidogo ya kushughulikia hicho kipengee inaibwa na viongozi wetu. Unaona rushwa imepata kuongezeka zaidi. Badala ya kupigana na rushwa, ni rushwa inapiga wenye wanapigana na rushwa. Na utapata kwamba tukiangalia hivi ambajengo vyote ni Wakenya ndio wanaumia. Kwa hivyo itakuwa ni busara kwa hawa Wakenya kumuunga huyu Musalia, kwa sababu tukimuunga atakuwa na nguvu ya kupigana katika hili taifa na atapata hicho kiti, kwa sababu jinsi tujuavyo Kenya tunasema ni nchi ya kidemokrasia, wengi wape, na ikiwa sisi wengi tutakuwa ni wengi kweli hadi tupite ule wa mbali, basi hatuna budi. Naam.
Bwana Buchichi, kipi kimebadilika? Kwa sababu kuna wale ambao wanahisi kwamba siasa za Kenya ni zile zile, sema nyani wale wale tu, labda miti na misitu ndio yabadilika. Kwa sababu MusaliaMudavadi for example, ambaye ndio party leader wa chama chenu, alikuwa KANU, alikuwa ODM, si kitambo sana, miaka kadhaa iliyopita. Wale viongozi wengine wote wa vyama mbalimbali wana safari ambayo it's not consistent. Ukijaribu kuangalia inavyotiririsha kule nyuma kidogo, kuna maswali mengi, alikuwa huku akavuka, labda akanyimwa haki hii, according to them ni haki, baadaye akatoroka akakwenda huku kwingine. Ni nini ambacho unaweza ukasema kimebadilika na MusaliaMudavadi?
Kwanza kabisa ni nini kilibadilika na Kibaki? Kwa sababu Rais Kibaki ni baadhi ya rais ambao wamepata kufanya vyema sana tukirejelea uchumi wa hili taifa. Kibaki alikuwa kwenye DP, kutoka kule alikuja akaungana na akina Raila, naam, wakatengeneza ile NAK ya K, wakatoka pale wakatengeneza ile NAK yenye ilikuwa na RC, Ni nini kilikuwa kinabadilika? Kwa hivyo lile ambalo sisi nitakana tufahamu ni kwamba saa zingine sisi huwalaumu watu kwa kubadilika kutoka nyenzo moja kwenda kwa nyingine. Lakini katika haya mabadiliko ni nguvu zipi tunawapea? Kibaki alipopewa nguvu na uwezo wa kuongoza hili taifa, tuliona Kibaki tofauti wa DP. Tuliona Kibaki ambaye alikuwa rais. Tunakubaliana. Kwa hivyo pia Musalia katika harakati zake tutasema alikuwa ODM, amekuja UDF, amekuja ANC. Ni katika harakati ya mabadiliko ya kimazingira, kwa sababu mazingira hubadilika. Katika ubadilisho haya mazingira, anatafuta uwezekano uliopo yeye kupata nambari moja ya kuongoza hili taifa. Na wakati atapewa zile nguvu, basi tutaona makucha yake jinsi yalivyo katika umaarufu, hususa kwa kubadilisha uchumi wa taifa. Naam.
Kuna msemo kwamba kila chama kina wenyewe. Sijui kama kwanza unakubaliana nami kuhusiana na hilo. Kumbuka wakati fulani rafiki yangu mwanasiasa akizungumzia chama cha ODM, nikamuuliza katika kipindi hiki hiki kwamba mbona hukupewa tiketi ya chama cha ODM? Akaniambia, kakangu, chama cha ODM kina wenyewe. Ni ukweli kwamba kila chama nchini Kenya kina wenyewe? Na kama jibu ni ndio, ndio wenye ANC.
Wajua, mimi nitakwambia kwamba ukisoma historia kuna kipengele tunaita historical thought. Unakuja na mawazo. Ikiwa utajenga yale mawazo na uwauzie wananchi, basi hata kama ni uongo, wananchi watafikiria kana kwamba ni ukweli. Kwa hivyo hili ni wazo ambalo limejengwa kwamba vyama vina wenyewe, lakini kwa kurejelea katiba ya hiki chama utapata kwamba Chama hakina mwenyewe. Chama huongozwa na kitu inaitwa delegates. Na ni hawa delegates hupitisha viambajengo mbalimbali kwenye hicho chama. Kwa hivyo chama chetu cha ANC ni chama cha delegates, sio chama cha Musalia. Musalia ni kiongozi aliyoko hivi sasa, itakuja fika pale kesho na siku nyingine tutakuja pata kiongozi mwingine. Kwa hivyo hii dhana kwamba chama vyama vina wenyewe, mimi ninapinga. Ni sisi kama delegates wa hivyo vyama ambao hatujui sababu ya sisi kukua kwenye vile vyama, lakini tukijua na kwa kupitia RPP, Register of Political Party, na kwa kupitia Internal Dispute Resolutions Organ ya chama na kupitia katiba ya chama, basi kila mtu anaweza enda kotini na aseme hamna. Naam.
Kuna maswali mawili nitamuuliza kuhusiana na swala hili kabla tuangazie masuala mengine. Swala la virusi vya corona of course ni mjadala ambao lazima tutauzungumzia. Najua kuna wale wanahisi kwamba tumekwenda nje sana, lakini bila shaka hiki ni kipindi cha siasa, ugatuzi na maendeleo, lakini swala ambalo tutalizungumzia. Bwana Buchichi, pale pale katika chama cha ANC, tumeweza kushuhudia mizozo kadhaa katika chama cha ANC katika bunge la kaunti ya Kakamega wakati fulani pale, na vile vile kitaifa pamekuwepo mzozo mkubwa kabisa kati ya makatibu wakuu, ama mmoja ni katibu mkuu, mwingine ni halali, mwingine inadaiwa si halali, haramu. Godfrey Osotsi mbunge maalum, Barrack Muluka. Sijui hisia zako ni zipi kuhusiana na mzozo ule ambao umeshuhudiwa katika chama hiki cha ANC?
Nitakueleza kinagaubaga kwamba vyama vyovyote au chama chochote kikiwa na mzozo, hiyo inamaanisha chama kinakomaa, kwa sababu chama kisipokuwa na mzozo au kisiasa usipokuwa na mizozo kibinafsi, basi inamaanisha wewe haukui, kwa sababu watu wengi wanakuja kwenye chama cha ANC, akiwemo katibu wetu mkuu wa sasa Barrack Muluka, pia yeye alikuwa anakuja kwenye chama, na yule mtangulizi wake Mheshimiwa Godfrey Osotsi pia na yeye alikuwa amefanya sehemu yake, na ilikuwa imefika wakati wake wa kujiondoa. Ndiposa NEC yetu ya chama cha ANC iliketi ikasema, kwa sababu sisi tumekupea nomination, enda fanyia wananchi kazi, na kwa sababu wewe umeenda kule kwa nomination, NEC nao wakapiga kura wakamchukua Barrack Muluka. Osotsi alipoenda hatujui ni nini kilifanyika barabarani, kwa sababu kuna barua ambayo alitia sahihi yake ya kuonesha kwamba sasa yeye amefanya nini, amejiondoa. Kufika kule hatujui ni nini kilifanyika, lakini ujuavyo pia siasa ina mambo mengi, hatujui ni nani walimpea wosia na wosia ulikuwa upi, kisha akaanza kurudi. Alijaribu, alienda kotini, mbinu zote zilitumika, lakini mwishowe koti ilisema kwamba Barrack Muluka ndio SG wa chama, na hivi sasa ninapoongea Barrack ndio SG, anaweza sign any document, and that's why tulikuwa na mbunge wapi Kibra. But ingelikuwa bado kuna mzozo, basi hakuna mtu mwenye angesign.
Kuna maswali mengi najua mengine yataibukia katika swala la tatu ambalo tutalijadili, umoja wa jamii za Luhya ama mkoa wa Magharibi ama uliokuwa mkoa wa Magharibi. Lakini kuna wakosoaji wa chama cha ANC ambao wanahisi kwamba chama cha ANC ni chama cha Kakamega na labda Vihiga tu, sio chama ambacho kina sura ya kitaifa. Tulishuhudia iliyojiri Kibra, chama cha ANC kiokota okota tu hapa changa changa kura kidogo kidogo za hapa na pale, lakini mwisho wa siku hakikuwa na mshiko ama kuweza kuwa na ule uzito katika uchaguzi ule mdogo pale Kibra.
Naam,
Mustakabali wa chama cha ANC ni upi? The future of this party unaona inaonekana vipi?
hilo ni swali mzuri sana, kwa sababu takana ufahamu kwamba mtoto anapozaliwa ni wa mama, anaposonga kidogo anakuwa mama na baba, anapozidi sasa anakuwa mtoto ni wa serikali. Kwa hivyo ANC kama chama ni lazima ipitie sehemu moja kutoka sehemu moja kwenda kwenye nyingine. Ni lazima kama chama utie fani na madoido ndiposa ipate kukomaa. Tuliona ODM ikiwa ya Nyanza, tuliona URPP ikiwa ya Rift Valley, tumeona TNA ikiwa ya Central. Lakini wakati ulipofika wa vyama hivyo kukomaa, vilikuwa vyama vya kitaifa. Kwa hivyo chama hiki kikianza kilikuwa ni chama cha mkoa wa Magharibi, lakini hivi sasa chama kimepata kukomaa. Ndio sasa unaona hata organizing secretary wetu Makiringo anatoka Taita Taveta. Utaona deputy party leader anatoka kule Mombasa na ni mbunge. Utaona Yare anatoka kule Somali, kule Northeastern. Hivi saizi unaona ndugu Owalo ameingia kwenye chama. Hiyo tayari ni perimeter ya kuangalia kwamba hiki chama Kinavyozidi kusonga kinakuwa chama cha kitaifa. Lakini ni kipi sisi chama tunaenda kufanya hapa mbele ndio tuzidi kuwa chama cha kitaifa zaidi? Sisi tunasema kwamba tunaenda kukua na elections kwa majimbo yote 47 ya taifa la Kenya. Tukishamaliza katika ile ofisi hata ya national, tunaenda kuchagua viongozi ambao wata represent sura ya Kenya mzima. Kwa hivyo ukimwangalia rais wetu akiongea, haongei kama mtoto Mluya, haongei kama mzaliwa wa Vihiga, anaongea kama kiongozi wa taifa. Hiyo ni nyenzo mwafaka ya kukuonesha kwamba chama hiki ni cha kitaifa wala si chama cha jimbo. Naam.
Japo swali hilo nitaliuliza kwa njia nyingine. Kuna wakosoaji wa MusaliaMudavadi, tukimaliza swala hili, ambao wanahisi kwamba ni mpole sana kiasi kwamba hana mashiko katika siasa za taifa hili. Na kuuliza hivi kwa sababu wale wadadisi wa masuala ya siasa huenda ukatofautiana ama ukakubaliana, lakini wadadisi wa kisiasa sasa hivi wanazungumzia naibu rais Daktari William Samoei Ruto na labda kieleweke, wengi wakizungumzia kieleweke Raila Odinga katika muktadha huo, wengine wamezungumzia majina mengine tu mengi. Hatujaona sana MusaliaMudavadi akiwekwa katika mix ya moja kwa moja. If you talk about 2 or 3 ambao wameketi katika meza ambayo keki ya 2022 inazungumziwa, hatujaona sana MusaliaMudavadi akizungumziwa pale. Na vile vile tumeona amejaribu sana kuweza kulijaza pengo la upinzani tangu Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta waweze kupatana kupitia kwa ile handshake. Tumeweza kuona amekuwa akijizatiti kuweza kuzungumzia hili, kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa, lakini watu wengi wanasema kwamba ndiyo mzungumzaji mzuri Mudavadi, ndiyo ana personality ambayo inaonekana ni ya urais, lakini mwisho wa siku ikija kwa siasa za kimbia kimbia, tafuta kura, shawishi wapiga kura pale nyanjani, kidogo inakuwa ni challenge. Sijui unakubaliana kwamba MusaliaMudavadi is nowhere karibu na meza ya kitaifa ya keki ya 2022, na kama ni ndio, kwa nini?
Wajua, siasa ni kitu tofauti sana. Rais Moi alionekana ni kama hayupo. Rais Kenyatta alionekana ni kama hayupo. Ilionekana kama Oginga Odinga ndio angemrithi mzungu. Lakini yule Rais Kenyatta mtulivu alienda kutolewa kwenye jela, akakuja akapewa kiti. Naam. Rais Moi alitolewa kule, walisema this is a passing cloud, ni muoga. Alikuja akaongoza nchi kwa miaka mingapi? 24. Kibaki ambaye hakuwepo alikuja akaongeza miaka yake ngapi? 10. Uhuru ambaye walimpea kila aina ya majina ambayo mimi sitataja, lakini alikuja akawa rais. Waliokuwa na kiherehere mingi, Oginga Odinga hakukiona kile kiti. Raila Odinga hajakiona kile kiti. Rais, deputy wa rais saizi William Ruto leta mambo mengi, hicho kiti hakioni. Kwa hivyo kukuwa rais katika taifa letu la Kenya ni lazima one of the attribute uwe mtu mtulivu. Kile ambacho watu hawaelewi ni kwamba mtu akiwa mtulivu wanamlinganisha na muoga. Hamna. Ni lazima uwe mtu mtulivu kwa sababu unataka kuongoza watu milioni, kila aina ya tabaka, kila aina ya tabia. You must be somebody mwenye anaweza absorb. Kisha ukisha absorb utatoa ile suluhisho ambayo ni sawa, sio suluhisho ya haraka haraka, sio suluhisho ya hasira. Mimi hucheka wakati mwingine naona pia viongozi wamo kwenye serikali lakini karibu wanataka kufanya maandamano. Wewe unataka kufanya maandamano ya serikali yako, tunakubaliana? Kwa hivyo kama kuna mtu katika taifa hili ako na zile attribute na amekanyaga kwenye mguu sawasawa ya kuchukua kiti, is none other than MusaliaMudavadi.
Japo Mudavadi hajaanza leo siasa na utulivu wake haujaanza leo, amekuwepo, alijaribu akawania kiti hiki. Are you telling us, na umezungumzia Oginga Odinga, umezungumzia Jomo Kenyatta akatolewa sijui wapi jela akapewa kiti.
Naam.
Wana ANC mnatarajia kwamba huenda MusaliaMudavadi akapewa kiti? You remember the Madimoni story wakati fulani pale nyuma. Unatarajia kwamba huenda MusaliaMudavadi akapewa kiti, ama you really convinced kwamba MusaliaMudavadi 2022 ndio hii, ana uwezo, ana nguvu ya kuweza kutafuta kiti hapa nchini Kenya na akakipata?
Kwanza kabisa nitakwambia Musalia ana uwezo, ana tajriba, ana nguvu. Lakini nitakuuliza swali, niambie rais yeyote ulimwenguni ambaye hajapewa kiti. Kwa hivyo Ile dhana kwamba kuna watu wanangojea tu kiti, hamna. Kila rais hupewa nambari ya kwanza, hupewa na wapiga kura. Tunakubaliana. Nambari ya pili, pia hayo mamlaka, kuna wale huhusika katika uundaji wake. Kuna wale huhusika, kwa lugha ya Kimombo utasikia watu wanakuambia kitu inaitwa deep state. Ni wale ambao watu wana maono, hili taifa miaka 20 ijayo, miaka 10 ijayo inatakana iwe wapi. Tunakubaliana. Pia hao hushiriki kuchagua ni nani atakuwa rais wa taifa hili. Naam.
Naam, mtazamaji, kipindi kinaitwa Ngware kila siku ya Jumamosi saa 2 dakika kama 45 hadi mwendo wa saa 4, zaidi ya saa nzima ya mazungumzo yanayojikita katika siasa, ugatuzi, maendeleo. Ninaye kiongozi wa vijana katika kaunti ya Kakamega ndani ya chama cha ANC anaitwa EmmanuelBuchichi, ambaye bila shaka tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na masuala mbalimbali. Bwana Buchichi, labda tuachane na swala hilo la ANC, tutalirejelea tena baadaye tukizungumzia masuala ya umoja wa jamii za eneo hili la magharibi. Tuzungumzie virusi vya korona, ugonjwa wa COVID-19. Na bila shaka mtazamaji, hii ni story ambayo tutakuwa nayo kwa muda kulingana na umoja wa, ama kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO kwamba hili janga lipo nasi na huenda lisitokomee wakati wote karibuni. Unaridhika mwanzo na jinsi serikali imekuwa ikishughulikia swala hili zima la COVID-19 tangu turipoti kisa cha kwanza nchini?
Kwanza kabisa, kabla niongelee serikali, nitasema kwamba hichi kirusi cha COVID-19 si chetu katika taifa la Kenya. Hiki ni kirusi ambacho kimetolewa kwenye mataifa ya kigeni.
Naam.
Na kule kwenye mataifa ya kigeni tumepata kwamba kirusi hichi hakibagui maskini wala tajiri. Na kwa kurejelea muktadha kile kilifanyika Uchina ndiposa kile kirusi kikarudi chini, ni pia tabia ya Wachina walivyofuata masharti ambayo walipewa. Kwa hivyo swala hili la COVID-19 sio swala la kusema serikali nipe, serikali haijafanya. Ni swala ambalo pia sisi kuanzia kule kwenye kijiji nyumbani tumeketi, ni lazima tufuate masharti ambayo yanapeanwa. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba kwa kurejelea masharti ambayo serikali imepeana, kwa masharti serikali imejaribu, lakini kwa kurejelea maisha, miundo msingi ya kibinadamu, jinsi atavyoishi kule nyumbani, serikali kidogo haijajaribu, kwa sababu hakuna vile utamwambia mtu kwamba hapa usitembee nje ili hali hana chakula. Tuchukulie mandhari ya kawaida. Huyu ni mzazi, ana watoto, watoto wanalia njaa, yeye ametegemea hand to mouth, ile anafanya leo ndio posa apate kufanya nini? Kukula. Asipofanya kazi hatakula. Hakuna mzazi atamwangalia mtoto wake akifa njaa, itambidi ataondoka kwenda kutafuta. Na katika ile harakati ya kuondoka kwenda kutafuta, ndio sasa baadhi ya watu wanapata hivi virusi. Kwa hivyo nitasema kwamba Ministry of Health imefanya vizuri katika kupeana masharti ambayo watu tunastahili tufuate, na sisi tunataka tufuate yale masharti. Lakini mbona tuwe na serikali? Tuna serikali kwa sababu katika serikali inawalinda watu wake kiafya, inawalinda kichakula, inalinda watu wake. Kwa hivyo ni lazima serikali hii kupitia WHO, kupitia emergency funds, county government, na kupitia various bills watoe hela za kutosha, wa partner up na Red Cross. Kwa nini niseme Red Cross? Ni kwa sababu hakuna njia mbadala serikali hii itatumia kumpa maskini pesa. Kwanza, watu wote hawako Safaricom, watu wote hawako Airtel. Kwa hivyo ukiangalia sensa zetu hazikusaidia. Huduma namba tulichukua kufikia saa hizi hakuna kitu. Kwa hivyo ni lazima serikali hii iipe Red Cross nguvu, na baada ya kuwapea nguvu kupitia the slowest unit, Nyumba Kumi initiative minus political interference, wapate kuwapea watu hususa maskini chakula. Ikiwa watawapea chakula, basi hawa watu wataketi kwenye nyumba, na kwa mwezi mmoja tutakuwa tumemalizana na hili janga We have a total lockdown, alafu tutakuwa tumemalizana na hili janga. Lakini hata tupeane masharti mazuri yaliyoje na tusishughulikie hawa binadamu chakula chakula, basi bado.
Kuna baadhi ambao wanapigia debe lockdown na nafurahi kwamba mwenyewe umeitaja. Gavana Ali Hassan Joho ni miongoni mwa wale ambao wamezungumzia sana lockdown so passionately from the onset kwamba according to him that is the only way to go as a country iwapo tunataka kuweza kukabili virusi hivi vya corona ama ugonjwa huu wa COVID-19. I don't know what's your take.
Nitaongea kwa kusema kwamba hii lockdown tunahitaji na madhara yake, kwa sababu kwanza kabisa takana tujue kwamba Kenya taifa haliishi kwenye hewa. Taifa huishi kwa mwingiliano wa mataifa mengine. Na Kenya iliyo hivi sasa, hususan ile Mombasa, is the gateway to East African countries. Utapata Uganda wanategemea Kenya. Utapata Rwanda, Burundi, Congo na Southern Sudan wanategemea Kenya. Tukiweka Kenya total lockdown, tujue kwamba kuna uwezekano wa kuanzisha janga lingine litaitwa intergovernment conflict, kwa sababu Waganda hawatakaa kule wakiteseka, hawana mafuta, hawana dawa, tunajua, na Kenya imefunga, italeta shida. Pili, kuna wale ambao wanaishi kwenye hili taifa in slums. Tuongelea Kibra, enda kule Kawangware, Kakamega tulikuwa na ingine ilikuwa inaitwa Masingo. Hapa Bungoma nina uhakika lazima itapatikana. Kila jiji kuu liko na slums. Kwa hivyo kabla hatujaleta hii lockdown, serikali imejipangaje kushughulikia wale watu wa slums? Kwa sababu hii lockdown itasaidia wale matajiri, wana vyakula kwa nyumba, wana kila kitu, na huyu maskini tumemshughulikia? Ikiwa hatutashughulikia huyu maskini, basi itakuwa ni hatari, kwa sababu watakufuru serikali yao kwa kutoka nje, na hakuna kitu kibaya kama sheria kuja kwa mkono ya binadamu. Walakini kwa kurejelea kirusi, njia fupi mwafaka ya kumaliza hichi kirusi is a total lockdown.
Tuzungumzie serikali za magatuzi.
Naam.
Kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na magatuzi mbalimbali yako tayari iwapo kutatokea labda maambukizi mengi katika kiwango hicho, ama serikali zetu za magatuzi ziko vipi? Serikali ya kaunti ya Kakamega kwa mfano, nakumbuka wakati fulani pale mgonjwa mmoja akikwenda pale katika hospitali ya rufaa ya kaunti awali, japo ikawa kwamba wale wahudumu wa afya pale kwenda mbio kweli kweli mguuni ponye, kutokana na kwamba anaonyesha dalili za virusi vya korona. Serikali zetu za magatuzi zina uwezo na zimejitayarisha kuweza kukabili hali hii, kwa tathmini yako?
Kwanza kabisa, mbona tuongelee serikali za katuzi? Tunaongelea serikali za katuzi kwa sababu hichi kipengee cha afya kilikatuliwa na kimo kwenye serikali zetu za kaunti. Lakini serikali zetu za kaunti, shida iliyopo ni kwamba zimejengwa na zimejikita kwenye hulka ya kivyama. Kwa mfano Kakamega, utapata iwapo hela zitatokea za kusaidia hawa watu, utapata wanaongelea vitu za ODM. Hapa Bungoma, iwapo kuna watu watataka kusaidia, utasikia zinaongelea vitu za Ford Kenya. Kwanza kabisa, mimi swala langu kuu kabla sijajibu swali iwapo serikali hizi ziko tayari au ziko tayari, ni kwamba ni lazima viongozi kwenye hizi serikali wawe na hulka njema na wajue kwamba hiki kirusi hakijachagua chama au si cha kisiasa, ni kirusi ambacho kinashika watu. Kwa hivyo ukimpa ODM ama umpe Ford Kenya au umpe ANC chakula na uwache mwingine, hakuna kitu utakuwa umesuluhisha kwa kusimamisha kirusi hiki. Pili na muhimu ni kwamba serikali zetu za katuzi haziko tayari. Nimeona gavana wawili peke yake wakijaribu, Ali Hassan Joho, ingawaje kule kwake sasa imekuwa ni epicenter ya hiki kirusi. Nimeona gavana Mutua, ingawaje sijapata kwenda kule, nimeona akitengeneza hospitali, amechange stadium, amejaribu. Lakini kile sasa sisi tunasikia kwa mfano hapa katika jimbo la Kakamega, nasikia sijui mtungi mmoja ni 10,000. Already hata kwenye janga corruption ishafanya nini? Ingilia ndani. Kule Kakamega, gavana wangu Bwana Oparanya, yeye amejikita kwenye uongozi, amepotelea kwenye vyeo, Council of Governor, Governor Kakamega, sijui kwa komiti ya nini, sijui Lake Region vitu gani. Hakuna kitu kinafanyika hivi sasa kule Kakamega ambacho kimefanywa na serikali ya kaunti. Nilikuwa kwenye Kwenye mtandao mmoja wa kijamii ambapo sisi huwa moja kwa moja na seneta wetu wa Kakamega, na tulikuwa tunapata anatoa hata malalamishi, anasema hata serikali yetu ya bunge letu la Kakamega hawajapitisha mswada wa zile hela ambazo gavana aliuliza 100 million, na hii ni emergency. Saa hizi imepita almost majuma matatu. Je, mnangoja watu waanze kufa ndiposa mpitishe? Kwa hivyo ni bayana kwamba serikali zetu za katuzi nyingi 70% hazijajipanga.
Kuna wale wakosoaji wa hoja hiyo yako kwamba serikali za gatuzi ama magatuzi hazijaweza kusimamia vizuri sekta ya afya kijumla, kwamba ndiyo sekta ya afya iligatuliwa, lakini sekta hiyo kidogo ina mambo mengi ambayo labda yanakwenda mrama zaidi ya kwenda barabara ama ipasavyo. Lakini wale wanaotetea serikali za magatuzi wanahisi kwamba tuligatua sekta mojawapo kubwa kabisa, lakini tukakosa kugatua pesa zinazokwendana na sekta hiyo. Ukijaribu kupiga tathmini ya hazina ya kitaifa kwamba asilimia kubwa zaidi ya 50 ya pesa ambazo kwa kawaida awali zingekuwa katika sekta ya afya bado ziko katika kiwango cha kitaifa badala ya kuweza kushuka hadi katika kiwango cha kaunti. Sijui unasemaje kuhusu hilo?
Kwanza kabisa mimi nitauliza tu, kwa sababu Kenya ni taifa la kupeleka malalamishi kutoka pande mmoja kwenda kwa nyingine. Zile kidogo wamepata wamefanyia nini? Kabla hawajauliza hizo nyingi, zile kidogo wamefanyia nini?
Na zile nyingi ziko kule juu pia. I mean, kama ni ufisadi, ufisadi isn't a county government issue.
Yes.
Zile zinabaki kule juu bado kama ni kutumia visivyo ama kuvujwa bado pia zinavujwa hizo.
Sawa. Kwa hivyo ni nini tunastahili tufanye? Hilo si swala la afya, sio swala la county, sio swala la national peke yake, ni swala la kitaifa. Ni nini tunafanya fedha zetu ambazo ni ushuru kutoka kwa mwananchi hazivujwi? Tuna hizi makomishoni mingi, Ethics and Anti-Corruption inafanya nini? Imeshika watu wangapi? Wangapi wamerudishwa? Tulikuwa na gavana wenu hapa, tukasikia wheelbarrow moja sijui ilikuwa inaitwa oxygenated ama sijui vitu gani wheelbarrow. Ni yule yule mmoja saizi ni speaker. Ni speaker wa seneti. Nitakana muangalie gavana hapa. Atafanyaje?
Mjadala naam.
Kwa hivyo swala muhimu ni kwamba ni lazima tubadilishe hulka yetu. Naam.
Wewe mwenyewe katika nafasi yako kama EmmanuelBuchichi, sijui umefanya nini katika kusaidia wakazi, kwa sababu wakati kama huu tunaona viongozi mbalimbali wanajitosa ugani kuweza kusaidia, kuweza kujaza pengo la hapa na pale, kutoa masks kidogo hapa na pale, wengine wanatoa misaada ya vyakula, mitungi na kadhalika. Sijui wewe katika nafasi yako, sijui kama umewafaa wakazi wa Kakamega kivyo vyote vile.
Asante. Kwanza kabisa kule Kakamega, ujuavyo Kakamega ni kaunti kubwa na ndio kaunti kubwa, rural county Kenya mzima. Kwa hivyo mimi kama Buchichi peke yangu hakuna kitu nitafanya kumaliza shida ambazo watu wa Kakamega wanapitia, lakini kupitia marafiki na mashirika mbalimbali kama vile Barasa Foundation. Barasa Foundation mwenyekiti ni anaitwa Baraza, ni CEO Ketraco, ni mzaliwa wa Kakamega, Mumias East, na kule kwake ni Matungu. Kupitia kwake nilipata kumpigia simu tukaongea na tukasikizana kwamba kupitia ile shirika lake na uongozi wetu atatusaidia, na kila ametusaidia. Kwanza serikali katika county, sub county zote 12 tumepeana vibarakoa, lakini ujuavyo vibarakoa hivi they are not permanent. Unatumia kidogo kanazeeka kanatupwa, tunakubaliana. Kwa hivyo tumepeana vibarakoa katika sehemu mbalimbali, hususa sana nili kwenye jiji kuu la Kakamega. Najua curfew imekuja, hawa mama wauzi nini, tulipata pia kushughulika, tuliwapea unga. Nilikuwa kule Lugari tukipeana unga na sukari, lakini ni kwamba wakati tunajaribu haitoshi kwa sababu watu ni wengi. Kwa hivyo mimi pia nauliza wahisani wengine, kwa sababu kupitia hiyo baraza pia niliongea na Vivo Power likiongozwa na Shell, Shell inaongozwa na Bernard kutoka kule Lugari. Kupitia kwake katusaidia. Nikaongea na mwanabiashara anaitwa Jose Sonko, kupitia kwake tukasaidiana. Kwa hivyo mimi kile ninasema kwamba kupitia hawa viongozi, hawa wanabiashara, haya mashirika tumepata kusaidiana, lakini huu usaidizi wetu haujatosheleza kusaidia watu wa Kakamega wote. Chama chetu ni nini tumefanya? Chama cha ANC tumepata kupitia mbunge wetu wa Lurambi Titus Khamala, amepata kupeana chakula kwa watu wake wa eneo bunge la Lurambi. Kupitia mbunge wetu wa Lugari Ayub Savula, tumeona akikimbia na sanitizers akipea watu wa Kakamega. Lakini je, hili ni suluhisho? Hamna. Hili si suluhisho kwa sababu hivi vitu vinaisha. Kwa hivyo tunataka kupitia serikali ya county watengeneze emergency team yenye ita comprise all levels, yenye ita comprise all political parties, yenye ita comprise all civil societies. Kisha tuwaulize, tuna watu mabilionea kutoka Kakamega kwa mfano, tuna mabilionea hapa Bungoma. Tuwe na a central place, tuweke pale ule msaada well coordinated na county commissioner, na tupewe na ulinzi wa kutosha, na kwa kurejelea wale nyumba kumi, kwa sababu hao ndio wanajua watu maskini, tupate kuwasaidia. Naam.
Pana mwingiliano upi kati yako na Fernandes Barasa? Nakuuliza hivi kwa sababu katika mitandao ya kijamii pana gumzo kuhusiana na Fernandes Barasa kuwania kiti cha ugavana 2022 kaunti ya Kakamega. Sijui kama unaweza ukathibitisha hilo ama ukalipinga.
Wajua, swala la kisiasa ni swala la mtu binafsi. Iwapo Barasa atasema kwamba anataka kiti cha gavana, mimi kama Buchichi sina cha kumzuia. Atakuja, atawania na wale wenzake katika chama chetu atakayekuwepo. Nimeona ndugu Savula anataka, kuna ndugu wa Mkoko anataka, kuna Msonya anataka, kuna Anangwe kule anataka. Basi ni nini sisi kama chama tutafanya? Sisi kama chama tutaweka free fair nominations and the best candidate mwenye atashinda, basi sisi tutasaidia kama chama. Lakini ni nini nitafanya mimi kama Buchichi? Mimi kama Buchichi nitafanya kazi na mtu ambaye ako tayari kufanya na mimi kazi, hususa katika kuwasaidia watu wetu.
Uko karibu sana na Fernandes Barasa zaidi ya wale watu wengine wote, ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Kwa hivyo ikatokea kwamba nataka kiti cha ugavana, utamuunga mkono zaidi ya wale wengine.
Wajua kwamba niko karibu sana na ndugu Fernandes kwa sababu yeye ana buy my idea ya kusaidia hawa watu. Utapata kwamba katika serikali ya katuzi ya Kakamega ni sisi tulikuwa wa kwanza kwanza kupeana vibaragoa, ni sisi tulikuwa wa kwanza kupeana hata ule unga. Hawa wengine waliona mbona huyu kijana mdogo anafanya na sisi hatufanyi, wakakuja sasa with an intention to neutralize. But in that process mimi nimefurahi kwa sababu watu wetu wamefanya nini? Wamenufaika. Lakini itakapofika wakati wa nomination, mimi kikatiba ya chama, I'll not be on the election board ya hicho chama. Tutakuwa na kitu inaitwa election board, itakuwa na chairman wao ambao watasimamia hiyo election. Na ikiwa Fernandes atapata, basi kwa sababu uhusiano wetu umeanza mapema, nitakuwa mwenye furaha sana. Na ikiwa mwingine atapata, kwa sababu nimejikita kwenye katiba ya chama, basi sina budi badala kumuunga.
Tumalize swala hilo la COVID-19. Sijui wito wako kwa wakazi wa Kakamega ama viongozi, tukimaliza swala hilo, sijui ni upi, tukimaliza swala hilo.
Naam, mimi kile nitasema ni mfumo mara kuwili, kwamba sisi kama watu tusikize yale ambayo serikali inatuambia na tufuate yale masharti. La muhimu mno, nitauliza serikali yetu kwamba imefika wakati tusiwe na lawama, nani si nani, nani ndio nani. Tuweke mikakati ambayo inaenda kuwasaidia hawa watu, kwa sababu saa hizi tunafanya small testing, wakati tutaanza mass testing, hili janga linaenda kufanya nini? Kuongezeka. Kwa hivyo serikali lazima ijiandae. Hii mambo yenye tunaona kwenye mitandao ya jamii kwamba 40 billion ishaisha, tuache huo mzaa, kwa sababu mzaa mzaa utunga uzaa.
Nimekumbuka kitu kimoja kuhusiana na karantini.
Naam.
Mjadala sasa hivi ni kwamba serikali inatumia karantini kama punishment ama adhabu, kwamba tukupata nje usiku tutakupeleka katika karantini. Na wengi wanahisi kwamba mwisho wa siku huenda tukabadilisha sasa azma na nia ya kuwekwa chini ya karantini kutoka kiafya hadi kuwa swala la uhalifu, kwamba wewe ukipatikana katika karantini basi inamaanisha wewe ulipatikana katika baa ama katika klabu ukilewa ama pale barabarani na kadhalika. Na tumeweza kushuhudia baadhi ya watu wakitoroka. Sasa hivi watu 50, wanne nimeweza kuona Ijumaa hii akijipeleka mwenyewe sasa akisema amejisalimisha, wanatoroka katika karantini. Na kumekuwa mpaka na masuala ya gharama ya karantini ni ya nani, kwamba ni ya serikali ama ni ya mtu binafsi. Sijui unasemaje kuhusu haya masuala yote yanayohusu kuwekwa chini ya karantini?
Kwanza kabisa mimi nitasema tuache mzaa. Serikali imesema tumeweka curfew kuanzia saa 1 watu wakwe kwa nyumba. Itakuwa ni vyema tutumie mbinu zote zile ziwezekanavyo tuwe kwa nyumba. Hapo mzaa tusiweke.
Na iwapo mtu atapatikana, mimi nakubaliana na serikali, chukueni mtu pelekeni quarantine. Na ukifika kule wacha mwenyewe ajisimamie kule, kwa sababu hataki kufuata masharti. Lakini pia ni vyema askari nao sio serikali, askari wajue kwamba hao hufanya huduma kwa mwananchi. Usikuje upate mtu anatoka hospitali ushike yeye. Akikuonesha kibali anatoka hospitali, saidieni yeye aende nyumbani. Ukipata mwanahabari anafanya kazi. Kuna mwanahabari rafiki yangu juzi ameshikwa, ati anawekwa ndani. Ukipata mwanahabari anafanya kazi, wacha yeye afanye kazi yake. Lakini wale watoro, shika, peleka ndani, fungia huko.
Aha.
Yeah.
Hii ni Ngware, mtazamaji endelea kuwa nasi. Naitwa Dalmus Sakali, mgeni wetu basi EmmanuelBuchichi, kiongozi wa chama cha ANC katika gatuzi la Kakamega. Bila shaka tunarejea baada ya muda mfupi kuweza kuzungumzia masuala mengi mengineyo. Endelea kutazama.